Mama Samia katupa hili jukumu sisi Wizara ya Kilimo kutafuta njia ya namna gani tupunguze gharama za nini? Za kilimo. Sijui tumeelewana ndugu zangu. Ya halmashauri 39 zimekabiliwa na tatizo la nini? La viwavijeshi. Sawa? Mojawapo ya halmashauri hiyo ni halmashauri hii ya Chamwino. Sawa? Serikali inachokifanya, sisi kama serikali tunawaletea dawa katika halmashauri bure. Ninarudia, dawa zinakuja bure. Ni jukumu la maafisa kilimo na wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha kwamba dawa hizi zinaenda kumsaidia mkulima, zisiuzwe. Dawa za kupambana na viwavijeshi wanapewa wakulima nini? Bure. Mmesikia ndugu zangu eh? Serikali ya Mama Samia inatoa dawa hizi nini? Bure. Kwenye halmashauri yenu hii ya Chamwino tumewaletea hizi lita mia ngapi? 200. Sawa? Si ndio afisa kilimo? Lita mia ngapi? 200. Mama Samia hataki kuona wakulima wanapata shida. Leo tungekwambia uende ukanunue hii chupa moja inauzwa bei gani?
Kwenye 20,000 au 27.
Hii inauzwa shilingi 27,000. Inauzwa shilingi 20,000 mpaka 30,000. Sawa? Lakini serikali imeamua kutoa jumla ya lita 100,000 mpaka sasa. Jumla ya lita 100,000 kwa ajili ya kupambana na viwavijeshi. Sasa nataka nitangaze hapa, mkulima yoyote akiona shamba lake limevamiwa na kiwavijeshi na viwavijeshi apige namba ifuatayo: 0717 0717 033 803 033 803. Namba ni Tigo 0717 033 803. Ukipiga ama mwandikie message ama mpigie simu. Sijui tumeelewana? Kama hatopokea huyu mtumishi wa Wizara ya Kilimo, namba yangu ni 0762. Namba yangu ni 0762 138 204. Ukimpigia huyu mtumishi wa Wizara ya Kilimo ambaye jukumu lake ni kupokea meseji na taarifa zinazohusu viwavijeshi, asipopokea, asipokujibu message, niandikie mimi message haraka sana. Sawa? Mimi ndio nitakayeshughulika naye. Sawa eh? Si mimi na wenzangu wizarani tunalipwa mshahara na serikali kwa sababu ni kodi yenu. Sawa? Ili tuweze kuwahudumia nyinyi. Sijui tumeelewana? Mimi sina mapembe, sina miguu minne, ni bahati tu na huu ni utumishi. Sawa ndugu zangu? Kwa nataka niwahakikishie tutaendelea kuwatumikia. Kwa hiyo dawa hizi zinatolewa bure na serikali ya awamu ya sita. Hakuna mkulima atakayeuziwa dawa ya kutibu viwavijeshi. Sawa? Na ninaziomba halmashauri zote zinapokabiliwa na jambo hili, maafisa kilimo msisite kushirikiana nao kwa ajili ya kutibu pamoja mashamba yenu. Sijui tumeelewana? Hizi zitaletwa kwenye serikali za vijiji kupitia maafisa kilimo, na niwaombe